Ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu. Sio mimi, ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Katika Luka sura ya kwanza, sura ni ya kwanza, fungu ni la 37. Nasema, kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Hakuna jambo. Tusonge mbele, turudi Zaburi. Zaburi hiyo ni sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza inaniambia hivi, naamini umefungua. Inasema, heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeketi, asiyeshiriki njia ya wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau. Niko fungu la kwanza. Heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau, bali huitafakari, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito, unaozaa matunda kwa wakati wake, na majani yake hayanyauki. Kila afanyalo hufanikiwa. Fungu la nne. Lakini wasio Lakini waovu wasio walivyo wao ni kama makapi yapeperushwavyo na upepo. Kwa hiyo watu waovu wataanguka wakati wa hukumu, wenye dhambi hawatakaa na kusanyiko la waadilifu. Fungu la 6, maana Mwenyezi Mungu huziongoza njia za waadilifu, lakini njia ya waovu zitaishia katika maangamizi. Bwana apewe sifa. Hayo ni mafungu ambayo yamesimama yakiwa yanaleta mvuto fulani, na huo mvuto unaletwa na Ayubu sura ya 42 kuanzia fungu la kwanza. Inasema, kisha Ayubu akamjibu Mwenyezi Mungu, najua kwamba waweza kila kitu, lolote unalokusudia haliwezi kuzuiliwa. Nilisema kuwa nilithubutu kutatisa mpango wako kijinga. Kweli nilitamka kitu ambacho sikuelewa, mambo ya ajabu mno kwangu ambayo sikuwa ninayajua. Uliniambia nisikilize, nawe utaniambia kwamba utaniuliza nami nikujibu. Kweli nilikuwa nimesikia habari zako kwa masikio tu, lakini sasa na kuona kwa macho yangu mwenyewe. Na Mungu alibariki hilo fungu, lakini anamalizia akisema namna gani? Kwa hiyo na tubu pamoja na kujipaka mavumbi na majivu na kujiona mimi mwenyewe huwa si kitu kabisa. Bwana apewe sifa. Fungu la kwanza limetupatia kwamba yote yawezekana ukiwa ndani ya Kristo. Wimbo unatuambia kwamba Mungu anaishi ndani yangu, Mungu anaishi ndani yangu, na Yesu Kristo ananiombea akiwa ndani yangu, na Roho Mtakatifu.